Kama nilivyotambulishwa hapo awali, kwa majina naitwa Tumaini Maligana, ni country manager wa Betika Tanzania, na niwashukuru kwa uwepo wenu wote ndugu wanahabari. Nianze tu kwa kutambulisha jambo letu kubwa ambalo limetuleta hapa. Nipende kuitambulisha rasmi kampeni yetu pendwa inayoitwa Mtoko wa Kibingwa msimu wa tano. Na safari hii tunasema Mtoko wa Kibingwa msimu wa tano haina mbambamba. Msimu wa tano wa Mtoko wa Kibingwa umefuatiwa baada ya misimu mingine minne kufanyika, na tumekuwa tuna experience mbalimbali, lakini kwa msimu huu wa sasa hivi tumeunogesha zaidi. Nikisema kuunogesha, kuna vitu kadhaa nitaenda kuviongelea hapo, lakini cha kwanza kabisa nizungumzie nini maana ya Mtoko wa Kibingwa kwa wale ambao walikuwa hawako aware na kampeni yetu. Kwa tuseme ya kwamba Betika Tanzania ni kampuni ya kwanza na ni ya pekee ambayo imetengeneza campaign ambayo inaweza kuwakutanisha umma wa mashabiki na wapenda burudani especially katika sekta ya michezo ya kubashiri, kuwakutanisha pamoja jijini Dar es Salaam na kuwapa experience za KVIP katika nyanja tofauti tofauti. Sasa kwa msimu wa tano tunazungumzia ongezeko la washindi. Msimu uliopita ulikuwa na washindi chini ya 50. Mwaka huu tukasema msimu wetu wa tano tuta double. Kwa sasa hivi tutakuwa na washindi 100 kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nikizungumzia mikoa mbalimbali namaanisha mikoa yote ya Tanzania, kona zote za Tanzania. Washindi wetu 100 watashiriki draw zetu ambazo zitaendeshwa kwa uaminifu wa hali ya juu. Lakini pia nizungumzie tu jinsi wanavyoweza kuingia katika kinyang'anyiro hichi cha kuweza kujishindia kuwa wale mabingwa ambao watatoka pamoja. Kwa sasa hivi nilivyosema haina mbambamba, tunamaanisha imerahisishwa kwa kiasi cha hali ya juu, kwamba yoyote ambaye atajisajili na Betika kupitia chaneli zetu pendwa ikiwemo website, application pamoja na kodi za USSD atashiriki moja kwa moja endapo atabeti beti kuanzia 5 kwa siku zenye dau la kuanzia shilingi 500. Namaanisha beti 5 tu zenye dau la kuanzia shilingi 500 au zaidi. Hapo moja kwa moja utakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kuweza kuingia kwenye draw ili uweze kujishindia kuwa moja ya mabingwa ambao watakuwa wamejumuika pamoja jijini Dar es Salaam. Lakini pia tuzungumzie nini kitawapata washindi wetu sasa kwa mwaka huu. Misimu iliyopita kulikuwa kuna matukio mengi ya kusisimua, lakini mwaka huu tumeyaongeza na tumeyafanya yakafana zaidi. Kwa maana kwamba tutakuwa tuna siku 3 mfululizo za matukio ya kusisimua kwa ajili ya kuwafurahisha mabingwa wetu ambao watashinda draw zetu. Mabingwa hawa watakuwa na siku ya kwanza ambayo itakuwa ni na pre-party, itafanyika jijini Dar es Salaam, sehemu ya kifahari. Lakini pia siku ya pili kutakuwa na mtoko wa kibingwa season ya 5, utahusisha matukio mengi sana ikiwemo uchambuzi wa soka. Lakini siku ya tatu tutakuwa tunawapatia mabingwa wetu VIP experience ya kwenda kushuhudia dabi ya tatu kwa umaarufu barani Afrika. Nazungumzia Simba na Yanga mnamo tarehe 16 ya mwezi wa April. Sasa tuna takriban miezi miwili tangu kuanza kwa kampeni hii ambayo inaanza siku ya leo rasmi. Kwa maana kwamba washindi wetu watapatikana kila wiki na si wachache. Kwa maana kwamba kila wiki kutakuwa kuna washindi zaidi ya 10 ambao watakuwa wanatafuta kwenye draw zetu zitakazofanyika katika media mbalimbali na zitatangazwa punde tu pale ambapo mshindi anapatikana. Niseme tu washindi wetu hawatakuwa na mbambamba, kwa maana kwamba kuanzia wanaposhinda utaratibu mzima wa kutoka wanapotoka Utaratibu mzima wa usafiri, utaratibu mzima wa malazi pamoja na chakula na vitu vingine ambavyo vitawafanya waweze kufurahia, wote utakuwa chini ya BETIKA Tanzania. Kwa maana kwamba washindi wote wa mikoani tutawasafirisha kwa ndege kutoka sehemu ambazo wanatoka mpaka mjini Dar es Salaam, lakini wakifika Dar haitatosha, wataweza kuwa accommodated katika hoteli yenye hadhi ya nyota 5 ili kusubiri siku ya mtoko wa kibingwa ambayo itafanyika kesho yake, lakini pia tayari kwa kuangalia dabi ya Simba na Yanga tarehe 16 Aprili. Niseme tu kwamba baada ya tukio zima la mtoko wa kibingwa na washindi wetu kuweza kupata experience ya KVIP, hawatarudi mikono mitupu nyumbani. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi mbalimbali ambazo tumekuwa tumezishuhudia kwenye misimu mingine ya mtoko wa kibingwa, pia wataweza kurudi nazo nyumbani ili waweze kuwa mabalozi wazuri wa kampuni yetu pendwa ya BETIKA Tanzania. Ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na kampeni yetu, tafadhali tembelea page zetu za social media. Tutakuwa tunawahabarisha kila kinachoendelea kutokana na draw zetu zinazofanyika kila wiki, lakini pia tutakuwa tunatangaza washindi na idadi ya washindi wale ambao watakuwa wamebakia kuelekea msimu wa 5 wa mtoko wa kibingwa. Mwisho, nipende kutoa shukrani za dhati kwa waandishi kwa kufika siku ya leo na kunisikiliza, lakini nimalizie kwa kuwatambua washindi wetu wa mtoko wa kibingwa msimu uliopita wanne. Wamefurahishwa sana na tukio la leo, wakaamua kujumuika na sisi. Nadhani ndugu waandishi, mnaweza mkapata mawili matatu kutoka kwa wao ili kuweza kuwajulisha msimu uliopita ulikuwaje na the way wamefurahia kujumuika na sisi leo ili waweze kwenda kutangazia umma nini kinatokea msimu huu wa 5 wa mtoko wa kibingwa. Basi kwako Rugambo kwa maelezo zaidi.
Shukuru sana, na nadhani mmemsikia Mr. Tumaini Maligana. Kama nilivyowaambia, huyu ndo meneja mkuu wa BETIKA Tanzania. Kwa hiyo neno analotoa ni neno la uhakika, kama ulivyoona slogan yetu ya msimu wa 5 mtoko wa kibingwa haina mbambamba. Wale wanaonitazama hivi sasa niwaambie kwamba draw ya kwanza ya mtoko wa kibingwa itakuwa tarehe 13 Februari. Inamaanisha Jumatatu ijayo, next Monday ndio itakuwa draw ya kwanza. Na niwaambie kwamba kila wiki BETIKA tutatangaza washindi zaidi ya 10, kwa sababu kama mlivyomsikia Mr. Tumaini amesema kwamba tunahitaji mabingwa 100 katika msimu huu. Wewe unaniangalia hivi sasa popote ulipo Tanzania, upo Kagera, upo Musoma, upo Mbeya, Mtwara, Songea, popote ulipo tunahitaji mabingwa 100. Sijui kama unaweza kukosa nafasi kama hiyo. Mabingwa 100 popote ulipo Tanzania hii. Ingia sasa hivi kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Suka mikeka yako ya 500 500. Mkeka mmoja uwe na shilingi 500 na kuendelea. Usuke mikeka yako ya kutosha kwa shilingi 500 na kuendelea. Basi kama utumie website vile vile unaweza ukabeti kwa kupiga nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Narudia tena, nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Unasuka mkeka wako kwa shilingi 500 na kuendelea, mikeka mitano kwa siku. Na ukifanya hivyo tu, ukisuka mikeka yako mitano kwa shilingi 500 na kuendelea, unaingia moja kwa moja kwenye draw. Na uzuri wa BETIKA ni kwamba either ushinde huo mkeka au usishinde, vigezo vyako wewe ilikuwa ni kusuka mkeka kwa shilingi 500 na kuendelea. Hata kama mikeka yako yote mitano isishinde, umeingia kwenye draw moja kwa moja, kwa sababu sisi tunachukua ile namba yako ya kubeti tunaingiza kwenye draw moja kwa moja, na kila wiki tutatangaza washindi zaidi ya 10 ili kufikia idadi ya washindi 100. Hii ni dabi ya tatu kwa ukubwa wa Afrika, na nyie mnajua hii dabi ya Simba na Yanga ni dabi kubwa sana hapa Afrika, na sisi BETIKA tunafanya jambo kubwa kwenye dabi kubwa humu ndani. Ndugu waandishi na wageni waalikwa, sijui kama mshae kufika kwenye jiji la Madrid, ila ukifika pale Madrid ikiwa kwenye El Clasico, basi ile siku pale Madrid nzima inakuwa ni kama sikukuu, ndo kama mtoko wa kibingwa. Sasa mimi nawaelezea experience yangu ya El Clasico, inakuwa ni kama sikukuu, yani barabara zote zinafungwa pale Madrid kwa sababu ya siku kubwa kama ile. Sasa na sisi tunaheshimisha ile dabi kubwa hapa Tanzania ambayo ni Simba dhidi ya Yanga.
Kama wazungu wanaweza kuheshimisha dabi zao, na sisi Betika tumekuja na jambo la kipekee kabisa kuheshimisha mtoko wa kibingwa. Hii ni historia kubwa kabisa. Mabingwa 100 Betika tutagharamia usafiri wa ndege, return ticket. Hiyo iwekeni kwenye caption, iwekeni kwenye habari mkiwa mna post, waandishi wa habari, naomba mtangaze mema ya Betika. Return ticket popote ulipo Tanzania, mabingwa 100. Hao mabingwa 100 watalala kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5. Hao mabingwa 100 wataenda uwanjani, uwanja Benjamin Mkapa, kwa msafara wa ving'ora, ulinzi mkali sana, police escort. Hao mabingwa 100 wakifika pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa watakaa kwenye siti za VIPA. Hili ni jambo la kihistoria jamani. Tukitoka hapa, ndugu waandishi wa habari, mbuyu sio mkubwa sana mpaka tushindwe kuuzunguka. Tunaenda direct kwenye fact. Ukianza kuanzia mtoko wa kibingwa msimu wa kwanza mpaka mtoko wa kibingwa sasa hivi, inaleta jumla ya mabingwa 300 ambao Betika tunakuwa tumewashirikisha na tumewapa fursa ya kushuhudia mtanange huu. Na takwimu zetu zinasema kwamba wengi ambao wameshiriki kwenye mtoko wa kibingwa wa kutokea mikoani, wale wengi wao walikuwa hawajawahi kufika Dar es Salaam. Wengi wao hawajawahi kushuhudia mtanange wa Simba dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni experience kubwa sana. Achana na mambo ya sijui nani anagombania kukaa kifuani. Sisi ndo Betika, chaguo la mabingwa. This is mtoko wa kibingwa season 5, haina mbambamba. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru sana na nawakaribisha kwa ajili ya maswali. Kama mtu atakuwa na swali, basi mna nafasi ya kuuliza maswali ili sisi tuweze kujibu kwa usahihi kabisa.